Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa, bado uko nami Adamu Hussein. Lakini wapi tupo wakati huu? Ni huko Berlin, Ujerumani, ambapo Ujerumani inaamini kwamba jinsi safari ya vita kati ya Urusi na Ukraine vinavyoendelea ni wazi Urusi haiwezi kumaliza vita hivyo mapema. Kwa nini? Endelea kuwa nami nikupashe kwa mapana kuhusu hili ambalo Ujerumani inalitazama wakati huu. Wakati vita huko nchini Ukraine vikiendelea kuchukua sura kila kukicha, Urusi ina uwezo wa kuendelea na operesheni yake ya kijeshi nchini Ukraine kwa muda mrefu, na hii ni kwa mujibu wa rais wa huduma ya ujasusi ya shirikisho la Ujerumani BND. Bruno Kahl amesema Urusi kama hapo awali inasalia na uwezo wa kuongoza operesheni yake maalum ya kijeshi kwa muda mrefu. Na kwa mujibu wa shirika la habari la DPA lilimnukuu mkuu huyo wa upelelezi akisema kwamba wakati huu Urusi ambayo inaendelea na operesheni yake maalum huko nchini Ukraine inaweza ikaendelea kusukuma majeshi ya Ukraine na hata yale ya kutoka katika nchi za magharibi, ingawa Ukraine inazidi kupata silaha kila kukicha kutoka katika nchi za magharibi, lakini hili analiona kwamba litasababisha vita hivyo kuchukua muda mrefu zaidi. Shirika la habari la DPA limemnukuu afisa mkuu huyo katika upelelezi, ambapo Bwana Kahl amebainisha kuwa huduma ya kijasusi haioni kwamba mzozo huo umetikisa kwa namna fulani mamlaka ya serikali ya Urusi. Alipoulizwa kama BND inafahamu kwamba operesheni ya kijeshi bila shaka ingeanza, alisema siku 14 kabla ya kuanza kwa vita kati ya Urusi na Ukraine tulirekodi matukio ambayo yangeweza kutafsiriwa kwa njia nyingine yoyote kama vile ni vita ambavyo vinaandaliwa wakati huu, na kilichotokea ni vita ambayo tunaiona leo hii baina ya Urusi pamoja na Ukraine. Kadhalika amesema kwamba wakati huu ambapo nchi za magharibi ikiwemo nchi yao ya Ujerumani zinavyotafakari namna ya kumaliza vita hivyo, ni wazi lazima kuwepo mazungumzo ya kina, mazungumzo ambayo yatamshawishi Rais Vladimir Putin na mwenzake Volodymyr Zelensky katika kumaliza vita hivyo. Wachambuzi wa mambo wanasema kwamba Volodymyr Zelensky ni kama vile ameshikiwa karata zake, anakuwa anaamuriwa na watu kutoka katika nchi za magharibi. Huenda angeamua kufanya mazungumzo katika kumaliza mzozo huo, lakini kuna uwezekano mkubwa watu wa magharibi kwa kile kinachowafanya wampe silaha ndicho ambacho anafanya Volodymyr Zelensky kuendelea na vita huko nchini Ukraine. Hata hivyo, alipoamuru uvamizi wa Ukraine, rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin hapo awali ni kwamba vikosi vyake vilitaka kuteka Kiev ndani ya siku 3 tu, lakini wakati huu ni takribani mwezi mmoja na miezi kadhaa, na bado jeshi la Urusi halijaiteka Ukraine kama ambavyo wengi walitarajia, na hata limepoteza sehemu eneo ambalo Putin alijaribu kulichukua mwezi Septemba mwaka uliopita. Aidha, miongoni mwa maeneo kama vile Bakhmut ni moja kati ya maeneo ambayo yalikuwa yakichukuliwa na Urusi, lakini baadaye kurejeshwa mikononi mwa Ukraine baada ya majeshi yao kurejeshwa nyuma. Na ni kutokana na silaha hizi kutoka katika mataifa ya magharibi zinazotumika kwa wingi katika uwanja wa vita. Hasara za uwanja wa vita za upande wa Urusi ni kubwa pia kama vile zile za Ukraine, ingawa kwa upande wa Ukraine ni kubwa zaidi kutokana na kwamba vita hivi vinapiganwa ndani ya ardhi ya Ukraine. Maafisa wa magharibi wanatilia shaka kuwa Urusi ina uwezo wa kufanya mashambulizi kwa kiwango kikubwa mno. Hata hivyo, vikwazo ambavyo wameviwekwa kwa nchi hiyo ya Urusi bado havijaonyesha athari yoyote kwa Urusi kuacha vita hivyo, na zaidi vikwazo hivyo ni kama vile vimeichochea Urusi kuendelea na mapambano makali katika ardhi ya Ukraine. Ingawa kwa kiasi fulani vikwazo hivyo vimeumiza uchumi wa Urusi na kuondoa kutoka katika minyororo ya usambazaji muhimu ili kudumisha mashine ya vita ya Bwana Putin, lakini bado mataifa ya magharibi yanadaiwa kwamba hali ya uchumi wa nchi zao imekuwa ni mbaya mno, tofauti na hata ile ya Urusi. Licha ya hali mbaya majeshi ya Ukraine na mzozo unaoendelea na hali ya kiuchumi katika nchi hiyo, Rais Vladimir Putin bado hajaonyesha dalili yoyote kwamba anakusudia kupunguza malengo yake au kutafuta njia ya kuacha vita huko nchini Ukraine, ingawa mataifa mbalimbali ikiwemo nchi ya Uchina, rais wake Bwana Xi Jinping alishafanya mazungumzo ya jinsi ya kumaliza vita hivyo, na Rais Vladimir Putin kwa namna moja ama nyingine alionekana kuwa tayari kumaliza vita hivyo, lakini jambo moja tu ambalo hata Volodymyr Zelensky aliliona kwamba haliwezekani ni kile katika zile ajenda 12 ama hoja 12 za Uchina kwamba Urusi iendelee kusalia katika maeneo yale ambayo imeyachukua, kwa maana yale ya ukanda wa Donbas, maeneo ambayo tayari watu wa Donetsk na Luhansk tayari walishasema kwamba wanajitoa ama wanakuwa na jamhuri zinazojitegemea, jamhuri ambazo ziliamua kujiunga na Urusi. Lakini Ukraine hili iliweka wazi kabisa kwamba hilo halitowezekana, na kama kuna uwezekano wa kumalizika kwa vita ni lazima Urusi iachie maeneo yote ya Donbas na iondoe majeshi yake. Na hili kwa upande wa Urusi ni jambo ambalo wengi wanaliona haliwezi kukubaliwa, kwani lengo la Urusi ni kuwakomboa watu wa Donbas, na hata baada ya ukombozi wa watu wa Donbas, watu wa Donbas wakaamua kujiunga na Urusi, na hivyo maeneo hayo Urusi inayatambua kama sehemu ya ardhi yake. Ili kutathmini ni muda gani Urusi inaweza kuendeleza juhudi zake za vita, na ili kuchunguza maeneo manne ambayo ni muhimu na Putin lazima yatumie. Kwanza ni vikosi kwenye uwanja wa vita, lakini hifadhi ya silaha za Urusi, lakini kifua cha vita vya kiuchumi vya Kremlin na hisia za Warusi wa kawaida kuhusu vita. Tukianza na jambo la kwanza kuhusu vikosi kwenye uwanja wa vita. Urusi imekuwa na kikosi kikubwa cha uwanja wa vita na imekuwa ikiagiza vijana kujiunga na jeshi la watu wa Urusi, na lengo ni kwa ajili ya mapambano katika ardhi ya Ukraine. Kadhalika, Urusi ina jeshi lingine la akiba la Wagner ambalo kwa kiasi kikubwa limesaidia katika uwanja wa vita. Na juu ya hifadhi ya silaha za Urusi ni wazi inafahamika kihistoria, moja kati ya nchi ambayo ina silaha za kutosha ni nchi ya Urusi. Urusi ni miongoni mwa mataifa ambayo yanatajwa kuwa na silaha nyingi zaidi za kivita, tofauti hata na Marekani. Na juu ya suala la kiuchumi kwa Kremlin, wakati huu ikumbukwe kwamba Urusi ina washirika ambao ni China pamoja na India wanaosaidia katika kununua mafuta pamoja na gesi, lakini mataifa baadhi ya Ulaya tayari yameshaanza kuilamba miguu ya Urusi kutaka mafuta pamoja na gesi. Lakini tayari Urusi wakati huu imeshapata washirika wapya hasa katika nchi za Latin America, lakini pia Asia pamoja na Afrika. Na hivyo kuhusiana na suala la kiuchumi, bado Urusi ina nafasi kubwa, ukiachana na kwamba imetengwa na baadhi ya mataifa ya magharibi, lakini bado ina nafasi ya kukuza uchumi wake na kuhakikisha kwamba inaendelea na vita hivyo. Na juu ya hisia za Warusi wa kawaida kuhusu vita hivyo, ni wazi kwamba kutokana na hali ya kiuongozi ya Vladimir Putin, hakuna raia ambaye angeweza kubisha, na hata wale ambao walikuwa wanabisha juu ya vita hivyo kuendelea huko nchini Ukraine, hali imekuwa tofauti, wamenyamazishwa kutokana na aina ya uongozi wa Bwana Vladimir Putin. Lakini jambo la msingi ni mashine ya vita vya Putin iko chini ya shinikizo kubwa na inaweza kung'ang'aniwa kuwekwa na machukizo mapya, hasa watu wa magharibi wanapoendelea kupeleka silaha huko nchini Ukraine. Na ikumbukwe kwamba Urusi ina rasilimali ya kuendelea kupigana nchini Ukraine kwa muda mrefu zaidi, na ni kutokana na wingi wa silaha ilizokuwa nao na mipango mikakati inayopangwa kila siku ya Kremlin. Basi mtazamaji, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii upate taarifa hizi kwa mapana. Jina langu ni Adamu Hussein, basi endelea kuwa nasi wakati wote.